Karibu sana mtazamaji wangu, kwa majina naitwa Mtoto Lumuchele from Kakamega, Chimo Ikwambu. Tunaenda kutangaza taarifa kutoka kwa kaunti ya Nairobi upande wa Ngong Road. Upande wa Ngong Road, polisi mmoja aliweza kupata cha mtema kuni na aliweza kunyanyaswa na raia wa kawaida. Polisi huyo inasemekana aliweza kununua gari kwa njia isiyojulikana. Polisi huyo kulingana na wananchi wanasema polisi huyo aliweza kuletewa gari na rafiki yake akasema huyo polisi anunue hiyo gari. Kwa vile huyo polisi alikuwa na pesa kidogo zenye alikuwa amenyanyasa nazo watu kwa barabara, kisha akaamua wacha anunue hilo gari. Gari lenyewe lilikuwa linauzwa 600,000, ingawacha hilo gari lilikuwa la loni, alafu akamwambia ilikuwa balance ilikuwa imebaki 10,000, ingine utakuwa ukilipia mtoko mtoko. Polisi huyo akamiliki hiyo gari na kisha akaweza kukaa nayo kwa muda wa miezi 2 peke yake. Kuna jamaa anaitwa Josphat Wanyonyi alikuja akasema hiyo gari ni yake na iliibiwa. Polisi huyo amehangaika sana, akasema serikali mkaeze kumsaidia kwa hii masaibu yenye anapitia ndani. Saisi venye tunaongea hivi, huyo polisi kuna gari ilikuja na ikabeba hiyo gari yake, na sasa hizi venye tunaongea hivi huyo polisi gari yake imeenda na pesa zake zimeogelea. Polisi amebaki akiwa na presha vibaya sana.
Thank you.
Wacha ni washauri vijana wetu wenye mnakimbilia kununua hizi magari kwa njia ya loan.
Oh, I'm so sorry. We've been dealing with a lot lately.
Ukijua we una pesa ya kununua gari, tafadhali kijana mwenzangu, tafadhali heri ununue baskeli, lakini baskeli isikuwe ya loan.
You don't have to pay the rent anymore. Anyway, all the papers are in here. You can
Kwa vile tunaangalia vijana wengi sana mnakuja hapa hivi Kanairo na mnabuy gari za loan, lakini wengine mnaumia sana.
Thank you so much. You're welcome.
Gari ikishaenda namna hiyo, hiyo gari inaendangwa inawekwa mahali, alafu kisha wanaiuza tena. Wakishaiuza, wakishaiweka kwa market hivyo, sasa zile pesa zenye utakuwa umelipia zitakuwa zimeogelea. Na zile zenye utakuwa umebakisha, kuna ule mwenye atakuja nazo cash, alafu kisha anaichukua hiyo gari na kaende nayo namna hivyo, na anapewa kila kitu. Ningependa kukushauri kijana mwenzangu, heri utembee kwa baskeli, heri utembee kwa miguu, lakini usikuje ukapata cha mtema kuni. Wengi hutegemea sana maisha ya gari, wengi hutafuta pesa zao wakiwaste kwa magari, wengi hufanya huruma sana wakihustle, lakini sasa ukishindwa kulipa loan ya mwenyewe, gari inakuja inabebwa na kisha wewe unaachwa ukiwa masikini.
Kenya.
Hizi gari sisi tuna apply ni gari zinakuanga na visirani.
National Prayer Committee
Hizi gari huenda unaweza kutembea nayo na ukaweze kugonga mtu nayo hapa kwa barabara.
to the 30th of July
Wakuchaji pesa mingi na tena itafika mahali wakuje waichukue ati umeshindwa kulipa.
There will be
Ama unaweza kuwa unatembea na hiyo gari upatane na shida hapa kwa njia.
and to 6 p.m. Kenya.
Mwenye gari atataka kujua ni kwa nini ulipata shida, yeye atakuwa anataka tu ulipe pesa zake. Hiyo kitu inaumiza sana wananchi wa kawaida.